Shukuru kwa kuja na naamini hautanifanya nijutie chaguo langu.
Nashukuru pia.
Nimekuchagua wewe nikiwa na akili timamu na nikiamini ya kwamba utakuwa bora zaidi ya vile ulivyokuwa. Sijui unanielewa.
Nakuelewa sana Kibi. Nashukuru macho yako yana lenzi. Yameniona na yamenichagua upya.
Nashukuru kwa hilo. Pia na mimi nashukuru kwa kuitikia wito wangu kwa mara nyingine, maana nilijua baada ya yote huenda ingekuwa ngumu wewe kunielewa. Lakini kingine naomba nikuahidi, huyu Kibi unayemwona sasa hivi atakuwa ni Kibi wa tofauti sana na yule aliokuwa amepita siku hizo za nyuma. Na pia ondoa shaka juu yangu tena, niahidi utakuwa mtu wa tofauti sana kwenye maisha yangu.
Usijali Kibi kuhusu hilo. Nimekuelewa. Tajitahidi kujirekebisha kwa kila kitu. Nakuahidi Kibi, sitabadilika kwa chochote.
Kweli kweli.
Niamini. Kweli.
Basi nashukuru. Ninachokihitaji kutoka kwako Amy, nahitaji uvumilivu, kwa sababu maisha ya sasa ni tofauti na maisha ya huko nyuma yaliyokuwa yamepita, kwa sababu changamoto zilizopo ni tofauti kila kukicha. Kwa hiyo ninachohitaji tukifanye kwenye maisha tutakayoenda kuishi kuanzia sasa, kwanza tusikilizane, tushauriane pale panapopaswa kushauriana, na pia kama kuna vya msingi inabidi tuvifanye ili mwisho wa siku tuweze kutoka hapa tulipo na kwenda mbele kimaisha. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa Kibi. Kuhusiana na hilo hata usijali.
Basi itakuwa vizuri, naamini tutaenda kutengeneza maisha ambayo itakuwa bora sana.
Lakini Kibi, vipi kuhusu mwenzangu kule Jasmine?
Kuhusu Jasmine, ondoa shaka. Jasmine naamini amepata kwanza mwanaume ambaye anamfaa, ambaye hawezi kuzichezea hisia zake, kwa sababu mwanaume alompata ni Dennis, na Dennis ni rafiki yangu mimi, namfahamu, na kwa ukaribu wa mimi na Dennis, Jasmine haitamuumiza sana, kwa sababu ataamini bado yuko karibu na mimi, na kwa ukaribu huo itamfanya Jasmine asiumie sana kwa swala la wewe kuja kwangu na yeye kubaki kwa Dennis.
Sawa, nimekuelewa.
Utakapomaliza kula, hakikisha unaenda nyumbani. Mimi nikitoka kibandani nitakufuata, sawa?
Sawa. Mimi nikimaliza tu hapa naenda nyumbani. Lakini Kibi usichelewe kuja, sawa?
Hapa mimi ndipo ninapoishi na ndipo patakuwa makazi yako kutoka sasa hivi.
Asante, nashukuru sana, ila hatuwezi kuishi pamoja pasi na ndoa.
Swala la ndoa sio tatizo. Mpaka kukuchukua wewe kukuleta hapa, ina maana nina nia nzuri na wewe. Tena kujitambulisha kwa wazazi wako na kutambulisha kwa wazazi wangu. Swala la ndoa litafuata tu, mpenzi wangu, sawa? Basi karibu ndani.
Majukumu.
Asante.
Janet,
Ehe, niambie dada.
mambo yameenda vizuri mdogo wangu. Yameenda vizuri sana. Iko hivi. Wale wasichana wawili, mmoja ameondoka na Kibi, mwingine ameondoka na Dennis mdogo wetu. Nashukuru Mungu.
Sawa, mimi nimefurahi kwa hizo taarifa dadangu. Kwa hiyo ina maana yule msichana mwingine ameondoka na Dennis.
Kibi amekataa kuondoka naye kwa sababu amesema hawezi kuishi na wanawake wawili kutokana na hali ya uchumi kwa sasa hivi ni mbaya.
Sawa, mimi nimefurahi kwanza dadangu kunipa taarifa kama hizo. Na pia mdogo wetu alikuwa hana mwanamke wa kuishi naye. Basi tunashukuru Mungu.
Nimefurahi sana kusema kweli.
Hey, hello.
Hello Jasmine.
Hey, nakusikia mambo.
Safi niambie.
Poa mzima?
Poa za siku.
Safi tu. Mzima tu miss jambo. Hapa yenyewe ndo sasa hivi niko kwa Dennis.
Mimi niko tu na kibi wangu hapa nimetulia. Hana hata shida.
Mimi na Dennis ndo sasa hivi tunaishi pamoja. Kwa sababu hapa hivi ndo tunaanza taratibu za yeye kwenda kujitambulisha kwa wazazi wangu na mimi nikajitambulisha kwa ndugu zake. Utaratibu wa ndoa ufuate.
Ah, sawa. Ni jambo la kushukuru.
Nawe pia nakutakia kila la heri. Mimi nimekuachia. Waishi vizuri.
Wewe hata usijali. Yaani hapa ndo kafika wala furukuti. Si unajua tena?
Haya, sija kakuacha tena.
Atanifukuza anaanzaje? Hawezi hata kunifukuza.
Kweli?
Sasa hivi katulia, hana hata shida.
Ila angalia ndugu yangu asija kakuacha huyo Kibi.
Ah, hawezi, hapa ndo kafika. Hana hata shida sasa hivi.
Na iwe hivyo, naombea dua.
Haya, bye, mimi niwatakie kila la heri.
Haya bwana, mimi sasa hivi niko kwangu ndugu yangu. Saa yote muda wote uje nitembelee.
Basi sawa, haina shida Jasmine.
Haya, hamna shida.
Haya, bye.
Haya.
Tazama, umeonaje hii story?
Story ni nzuri sana, tena inaelimisha.
Kamalenga, umeonaje hii story?
Laiti, mtoto wa bosi. Kwanzia leo kunyanyulia mikono. Story ni nzuri na inafundisha. Sasa kimbembe kipo kwa maza. Mimi nataka tukaongea naye, tukamshawishi mama ili akuruhusu uendelee na hizo story zako kuzitunga pamoja na kuandika. Hizi stories zinafundisha na hazina shida. Kwa hiyo tuendeni tukamwambie mama ili akuruhusu unafanya kila siku.
Sawa, basi twendeni tukaongee na mama. Sisi sote hapa watatu. Tukamshawishi vizuri ili akubali mimi niendelee kuandika story.
Sawa, twende.
Malengo nadhani.
Na bosi.
Mmetoka hapa mmesema mnaenda kutembea. Nikawaruhusu na nikawapa maelezo.
Imekuwaje mmefika kule mkamwachia akasoma na kuandika?
Si niliwaambia na tatizo la macho.
Lakini bosi, mbona ametusomea vizuri kabisa?
Amesoma vizuri mtu aone. Sasa atasomaje?
Naomba tusamehe. Kweli tumekosea, tumekiuka maagizo yako.
Nafanya kosa kwa sababu unajua kuna samaha.
Hapana. Ila ningeomba unisikilize. Kweli tumekosea na nimekuomba msamaha. Lakini kwa jinsi binti yako, yani kwa jinsi alivyotushawishi tumsikilize na tuangalie na kuandika na kusimulia, tukafikiria, mimi nikaona huyu hana matatizo ya macho. Ndio maana tukamuelewa tukamsikiliza.
Kwa hiyo nyinyi mnachotwa akili na mtoto.
Hapana, hata ungekuwa wewe lazima ungesikiliza. Kwa sababu mtoto wako huyu kwanza ni fundi, yani nimwite fundi. Anaweza kuandika bila kutetereka. Cha pili anaweza kusimulia na story anayoandika imenyooka.
Sawa, mimi najua huyu ni mwandishi wa vitabu na najua ni mtunzi mzuri tu, ila ana tatizo la macho.
Itakuwa labda kuna kitu kingine tofauti na hicho. Anaandika vizuri na anasoma vizuri kabisa bila kutetereka. Yaani akaangalia kitu hivi au kama anasoma ile maandishi yake aliyoandika, yani ni hamna tatizo lolote. Kwa hiyo inaonekana huyu kama alikuwa na tatizo basi limepona. Kama halijapona basi alikuwa na tatizo kabisa. Ila tunaomba tusamehe.
Kwa hiyo nyie mnashauriwa na mtu ambaye anaumwa. Nyie hamna akili vizuri au hamjui kusikia? Kwa hiyo mmemwona anaandika vizuri kabisa na anasoma vizuri.
Anaandika kabisa, yaani anaandika vizuri. Hana tatizo lolote huyu.
Hapana, nyie mtakuwa mna upungufu wa akili.
Hapana, mimi nikimwangalia anafanya mambo yake ya story. Kweli kama ana tatizo.
Kwa hiyo mnashauriwa na mgonjwa.
Hapana bosi, hapana.
Kuanzia sasa wewe na Zanu kazi hapa hamna.
Ah, bosi, usitufukuze kazi bosi.
Kuanzia sasa kazi hamna. Sitaki niwaona sura zenu hapa. Kwa sababu nawapa maelekezo yangu, nyie mnaenda kufuata ya kwenu.
Mama, Kamalenga pamoja na Danzanu hawana makosa.
Mama nini na wewe? Kwa nini?
Wewe kuna siri moja hujui.
Siri gani hiyo?
Umemwona yule dokta ambaye ananiambia mimi ni mgonjwa wa macho? Sio mtu mzuri. Yule dokta mtoto wake ndo mpinzani wangu. Na yeye pia ni mtunzi wa story. Na unakumbuka mwaka jana mimi nimeshinda nikawa kwanza. Yeye akawa pili. Kwa hiyo mtoto aliyekuwa wa pili ndo wa dokta.
Kwani wewe ulikuwa ni mtoto wa dokta?
Ndio, na dokta huyu kwa nini amesema mimi naumwa macho? Ili mtoto wake azidi kupanda, mimi nishuke.
Hivyo kwamba yule ni mtoto wa dokta?
Ndio.
Aha, sasa nimejua jambo. Sasa kwa nini ulikuwa usemi siku zote?
Sasa mimi niseme na wakati umekuwa mkali.
Lazima niwe mkali kwa sababu nimeambiwa na daktari. Siku zote daktari ndio anayetibu, sio anayepoteza. Yule ni mjuzi na mimi sielewi, lazima nimfuate. Kwa hiyo wewe ungesema mama 1 2 3, kwa nini ukanyamaza? Mimi hata hayo yote yasingetokea.
Basi nimekuja kuambia leo ili ujue.
Sasa nimejua jambo. Kumbe alikuwa anataka amdidimize mtoto wangu. Yule nitakutana naye. Eti ni kweli alikuwa anaandika vizuri kabisa na anaangalia vizuri tu.
Zanura, mwambie basi bosi wetu.
Kweli kabisa, yani anaandika vizuri na anasoma vizuri.
Jamani mwanangu, kumbe madaktari ndio walivyo. Sasa nimegundua kitu. Wewe Zanu na dereva mtaendelea na kazi zenu kama kawaida. Naendelea na kazi sawa?
Asante bosi.
Na mimi nashukuru kwa kunifumbua akili.
Asante.
Maana licha ya hivyo ingekuwa leo hapatoshi hapa.
Sawa bosi. Sawa bosi, asante sana bosi.
Na wewe Light, utaendelea kuandika vitabu vyako kama kawaida.
Kweli mama umeniruhusu?
Nimekuruhusu kwa roho nyeupe. Na huyo dokta sikubaliane naye tena. Na sitomsikiliza tena.